Sina msaada kwa sasa. Naomba unielewe.
Sawa mjumbe, lakini kumbuka kuna watu wanateseka na hawana hatia yoyote. Pia wanahitaji msaada.
Zizo, nadhani tumeelewana na sina lingine.
Sasa mmeingia kwenye mtumbwi wa Kibwengo. Wanasema kisu kinakata lakini hakina diwani. Iko wazi kama ya mbuzi inaning'inia. Taa inawashwa lakini haikunwi. Na segege ya mwana huwa haikosi ruteli, yaani chupi ya mtoto haikosagi vumbi. Mmeuingia ndugu zangu, huku mpoingia ni jeshini. Sasa basi, amri yangu lazima muisikilize. Na anayepinga amri yangu na utawala wangu, basi hakika kifo kitamkuta. Mtateketea kama takataka zinavyoteketezwa za dampo. Nikiangalia huyu kijini ushoga, kishamteketeza kweli kweli. Kijini mtekenyo, cheki miuna anavyopiga kama paka la mjumbe. Kuja hapa. Rudi pale. Kwenye maya yangu sitaki walemavu. Nataka wote mchape kazi na kazi ionekane. Sitaki masiara hata siku moja. Mmeingia mtumbwi wa Kibwengo, mmeingia kwenye domo la mamba. Atakaenda kinyume na utawala wangu au atakaye kuwa mbishi kusikiza kauli yangu, kifo kitamkuta. Atateketea vibaya sana kama takataka za dampo. Nauliza, ni nani ambaye hataki utawala wangu, ambaye hayupo tayari kutawala na mimi? Anyoshe kidole. Badi. Ni nani? Hakuna eh? Nauliza tena, ni nani asiyetaka utawala wangu? Kwa hiyo wote mpo kimya, maana yake tuko pamoja. Nafurahi sana. Cheki mvokuwa waoga. Waoga mimavi mbwambwa hapa, mnajamba tu, mnajamba mishuzi. Imejaa kwenye chupi mbwambwa mbwambwa. Wewe kuja hapa. Unatembea mwendo kama unaingia ndani, lione kwanza. Chogo kwa nyuma ya TV. Una lolote wewe? Sasa basi, mnamwona huyu? Huyu ni mlinzi wa chifu. Na vile mnamtambua. Sasa nimeamua nimkabidhi madaraka awe msaidizi wangu, na ili aweze kuwasimamia nyie katika shughuli za shamba. Rudi pale. Nataka mfanye kazi kwenye himaya hii. Mfanye kazi na kazi ifanyike. Mmepata mkulungwa. Kimungu kashindwa yule. Lakini sasa nimeingia mwenyewe mkulungwa. Maana nilimpa kazi akashindwa. Nataka niletee mazao na vitu vya thamani vyote mkusanye mlete hapa kwangu. Mimi ndio mkuu wa kazi. Sicheki na nyie vichenchede. Nataka mfanye kazi na kazi ionekane. Na atakayepinga na mmaliza. Sitaki masiala. Badi. Kilimbo limbo kigonya, kilimbo limbo.
Kigonya.
Kilimbo limbo kigonya, kilimbo limbo.
Kigonya.
Kilimbo limbo kigonya, kilimbo limbo.
Kigonya.
Shingo ya mchinjaji, ukoko wa mpishi, wali mweupe wapewe mashehe. Hatimaye mmeingia kwenye mtumbwi ya Kibwengo, yani mmeingia kwenye meli ya Wagiriki. Hii ni himaya ya Wakulungwa. Mmeingia kwenye utawala wetu wa Wakulungwa kijeshi jeshi. Sasa ni kazi moja hapa, natakiwa mlime pang'ae kweli kweli, tuweze kupanda mazao. Sitaki masiara, nataka mlime kweli kweli, na mlime mazao, mlime kweli kweli hapa pang'ae. Sitaki hata jani libaki. Kibwengo, utashirikiana na huyu mlinzi wa chefu tuliyemteka kuweza kuwalimisha wale, kuwasimamia, mwasimamia walime kweli kweli. Sitaki masiara, yaani nataka shamba ling'ae kweli kweli, tupande mazao, tupate mazao. Sawa? Haya, fanyeni kazi yenu, mimi naondoka zangu.
Wewe njoo hapo usimamie.
Sagala mayo gojole, sagala magobe jolelo, sagala mayo ye godae, sagala
Himaya yetu ipo matatizoni kwa sasa, na sijui ndugu na jamaa zangu huko walipo wanaendeleaje. Na hapa nilipo kwenye himaya ya nyoka, nimeongea na mjumbe zaidi ya mara tatu kumwomba msaada, lakini amenikatalia na nashindwa kuelewa mpaka sasa nitafanya nini. Hata sielewi hatima yangu na hatima ya himaya yetu si itakuwaje.
Zizo, Zizo, haupaswi kuwa kwenye hali ya mawazo kama hivyo. Kiumbe chochote kimeumbiwa matatizo. Usijali, himaya yenu itarudi kwenye hali ya amani kama mwanzo. Nimekuletea hiki chakula, naomba ule. Zizo, kumbuka hujala mpaka sasa hivi. Naomba ule. Zizo.
jole, Sagala magobe jolelo. Sagala
Badi. Mmeingia mtumbwi wa Kibwengo, mmeingia kwenye domo la mamba, mmeingia kwenye himaya ya Mkulungwa. Walembo, mitukunyema, mijimama, cheki inavyonyanya, inajamba tu, mimavi mbwambwambwa, chupi zinaning'inia. Na bado cheki mnavoogopa, mnatetemeka tu kama mmepiga shoti za umeme. Mmeingia kwangu Mkulungwa, nataka mnitimizie mipangilio yangu yote na mfanye kazi. Haya, ingia ndani, ingia ndani, sitanie, ingia ndani. Pumbavu nyie, mnaniletea ujinga eh? Nimepata miji mama, nimepata miji mama jamani, na nilivyo na upwilu napiga saba bila tu iniwani, na mtoto akizaliwa nitamwita Chaukalange. Halo halo.
Ni njia gani nitakayoweza kufanya kumshawishi Zizo kwenda naye kwenye himaya ya binadamu? Maana ni ndoto yangu sana kufika huko. Lakini ninachokifanya ni makosa, na ikijulikana lazima tu nitapewa adhabu. Lakini hata sijali katika hilo. Nimeshapata kitu.
Wewe unaweza kutuambia ulikuwa unaipeleka wapi hiyo miogo? Na ni nani alokupa ruhusa ya kuficha hiyo miogo? Umekuwa msaliti wewe Yuda. Kibongo, mpandishe mtumbwi huyo. Mpandishe mtumbwi huyo.
Usijali Baruti. Huyu ni farasi wangu.
Ndio.
Piga magoti.
Piga magoti, piga magoti.
Hivyo ni magoti haya?
Sagala mayo gojole. Sagala magobe jolelo. Sagala mayo ye godaye. Sagala mayo gomagoje na lelo. Sagala ye. Sagala malogo shonale.
Hivyo hivyo Baruti.
Wewe. Sawa vizuri. Wewe.
Baruti unajua kutoa adhabu.
Jigeuza. Wewe. Rudisha kalio. Wewe. Wewe.
Tulia. Leo ndo nitamuonyesha kama mchawi na degree ya uchapaji. Wewe. Sheze. Geuka vizuri.
Naomba mnisamehe.
Umepiga piga
Kaa vizuri. Wewe. Wewe una wewe.
Naomba mnisamehe.
Hakuna msamaha hapa.
Naomba mnisamehe.
Wewe. Wewe.
Alikwambia nani umepike miogo?
Emko. Tulia. Wewe. Ah, geuka vizuri. Geuka. Wewe.
Naomba nisamehe.
Wewe. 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 Tulia. Wewe, tulia hivyo hivyo. Geuka.
Toka. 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 Kapigwa.
Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri.
Baruti,
Mkuu.
naona umeniletea tukunye maji mama.
Mkuu. Nimezunguka huko katika himaya ya Mbwigu. Tumekutana na huyu binti akiwa analandalanda. Hana kazi yoyote. Nimemleta hapa ili aendelee na majukumu hapa nyumbani.
Swadakta. Jimama limejazana kama sambusa. Ndio maana nakupenda kwa sababu una akili. Haya, lipeleke ndani.
Ah, ingia ndani huko. Kuzurura tu, kuoga.
Baruti, safi sana, umefanya kazi nzuri. Hata nikuulize swali. Hivi babako akiwagiza moto unampelekea nini?
Nampelekea moto. Nampelekea moto. Hata wewe ukiniagiza moto, nakupelekea moto.
Acha ujinga. Mimi mkuu wako. Na nipelekea moto naweza wewe. Na safari.
Laga.
Eti umpeleke moto mkuu naweza wewe. Miguu kama miti ya genge.
Isabela, hii hali inaniumiza sana. Himaya yetu imetekwa na sisi tumeletwa katika himaya hii ya tatu ijui.
Tunatumikishwa tu hii mikazi. Sijui tumefanya nini sisi. Na nikimfikiria mume wangu nazidi kupatwa na wasiwasi.
Hata mimi hali sijaielewa. Kwa maana huko nilipotoka nilikuwa na majanga kibao na matatizo, nikasema nije huku, lakini baada ya kufika huku yamekuwa ni yale yale, ni matatizo tu. Mpaka sasa sijui mdogo wangu yuko wapi, kakutwa na nini, yaani nashindwa kuelewa kabisa yani. Yaani hii hali inanichanganya kabisa.
Yaani nyinyi mnaacha kufanya kazi mliopewa na mkuu wetu hapa Tulanongo. Mna kazi ya kupiga piga umbea tu. Mnapiga umbea, mnamung'unya ubuyu.
Waone kwanza. Nitawasajua mimi. Na hii jaisha paka ishe.
Na mkiendelea na umbea wenu, mkiendelea na umbea wenu, tachinja kama nguruwe pori. Kaskazini twende, mashariki twende, magharibi twende, hakuna dhambi. Hakuna dhambi ninavyosema. Au mnabisha? Mnabisha? Ah, endeleeni na kazi hapa. Majukumu yaendelee kama inavyotakiwa. Au unasemaje?
Sawa sawa Baruti.
Na wewe ukimaliza kazi hapo, na kutaka nyumbani, na kazi na wewe leo. Sitaki niojiwe. Sitaki niojiwe hapo. Mnabisha?
Baruti, acha umalaya, mtoto wa kiume kaza.
Wewe naye ujuya, ujuya. Mchuchu. Boya. Upo upo tu.
Ukuti ukuti.
Wameme wameme.
Mwenzetu mwenzetu.
Kagongwa kagongwa.
Na nini na nini.
Na gari na gari.
Tumpeleke
Mnazi mmoja asije kusema kwa mama yake yesa yesa yesa.
Mjumbe, unapenda kukiona himaya ya Mbwigu ikiwa inateketea na watu wasio na hatia wakipoteza maisha yao. Nimekuomba msaada zaidi ya mara tatu na umenikatalia. Sawa.
Unastahili adhabu kwa kile ulichokifanya na lazima utawajibika kwa hili.
Ila mjumbe.
Ila mjumbe nini Tana? Haikupaswa wewe kufanya hivyo. Hujui kwamba unakosea? Lakini mjumbe, mimi naomba tumsamehe Tana. Atakaporudia tena atapata kile anachokitaka.
Hapana. Kwa nini aingilie majukumu yangu? Je, chifu wa himaya ya nyoka akija kujua, hauoni kama mimi nitaingia hatiani?
Staki, nimesema niache, staki. Niache, mi staki.
Tulia bwana.
Staki, niache. Mi nimesema staki.
Nakwambia tulia bwana.
Ah, mi staki.
Kwani wewe mwalimu mkuu mamako?
Staki, hata kama staki. Mama!
Unalialia nini? Unalialia nini?
Isabela, umepatwa na nini?
Nimebakwa.
Umebakwa? Bakwa?
Unalia nini? Unalialia nini?
Walunda.
Dada.
Isabela.
Teke.
Teke? Teke gani? La punda au? Mnaonekana nyinyi ni wageni katika himaya. Nyinyi ni kina nani?
Ni kweli kaka, mimi naitwa Isabela. Tumetokea himaya ya jirani na tumekuja kwenye himaya hii ili tuweze kupata msaada, maana himaya yetu ilipatwa na matatizo.
Matatizo?
Ndiyo, tunaomba utusaidie.
Ni kweli, lakini himaya yetu sasa ipo kwenye machafuko. Iwapo nikiwasaidia, naweza nikawa nimejiingiza katika hatari.
Hapana, sisi hatuna shida. Sisi ni watu wema kabisa na hutatokea hilo.
Wewe ni nani yako?
Huyu ni kakaangu.
Afadhali, kumbe kinaweza kikalika tu. Sawa, nifuateni. Umepatwa na nini?
Dada, umepatwa na nini?
Aishe.
Mtoto mtamu huyu, sijai kuona. Chumvi si chumvi, sukari si sukari, mtoto na raha zote, viungo vyote vimeenea. Ah, bado kidogo nivunje kiuno mtoto mwanamke mwenzake. Jamani, au unaonaje Baloti?
Mkuu, hauna baya. Ukifa uozi na hata ukioza unuki. Wo, unalialia nini hapo? Unalialia nini hapo?
Mkuu, na hapa aishi paka aishi.
Bila mkongo ningeumbuka. Maana sio kwa upwili ule. Na ukiona mwenzako ananyolewa, zako tia maji. We zobi. Haujui. Inaonekana himaya inapendeza kwa sasa. Na nikiangalia kila kona mazao yanapendeza kweli kweli. Na hii inaonyesha jinsi gani ninavyopiga kazi vijana wangu. Safi sana vijakazi. Nimefurahi. Nataka muendeleze moyo huo. Sitaki masiara kwenye kazi. Mpige kazi kweli kweli. Na nikiangalia katika upande wa kina mama, ni mama mitukunyema misambusa imejazana. Mko vizuri sana, mnapendeza. Mashallah. Lakini leo nataka mmoja hapo akanipe burudani. Akaniburudishe. Nichague nani hapa? Maana wote mmenona. Mmenona kweli kweli kama pundamilia. Ila leo nyota imemungukia huyu.
Wewe mshenzi.
Nani mshenzi?
Ukitaka kujua upande wangu wa pili, mshike huyo mwanamke. Ukitaka kujua hasira zangu zilipo, mshike huyo mwanamke. Huyo ndio utamu wangu, huyo ndio usingizi wangu.
Jamani, au bachi. Sana.
Wewe bishosti tu. Mimi namgusa huyu. Tuone utafanya nini. Mashallah.
Kumbe ni mshenzi eh? Hautuonee huruma sisi ndugu zako, si ndio? Nashukuru.
Na kwa kuwa umeenda kinyume na sheria yangu na amri zangu, sasa hukumu ya kifo inakuhusu. Lazima tukakuteketeze.
Baruti au jui?
Unaweza ukaniambia umetoka wapi?
Nimetoka kumwangalia Tana. Lakini mjumbe, mimi naomba adhabu uliompatia Tana inatosha sasa. Amekaa kule muda mrefu. Naomba umwache huru tafadhali.
Shami, ukiendelea kunikwaza kitakukuta kama kilichomkuta Tana.
Hata kama, lakini sijapenda.
Ulijifanya mjanja kupinga sheria zangu, mimi Tulanongo mkuu wa kazi. Sasa hukumu ya kifo ndiyo malipo yako. Na hii iko wazi kama ya mbuzi. Tunakuteketeza kimya kimya, kinyamsisi, hakuna anayejua. Labda nikuulize swali, hivi kati ya mzungu na babako bora nani? Umenitemea mate, lakini hii haiwezi ikasababisha wewe ukaendelea kuwa hai. Hukumu ya kifo iko pale pale. Kijakazi, fanya kazi yako.
Tambueni hichi mnachokifanya. Ipo siku isiyojulikana ni siku gani, ni majira gani, mtakilipa.
Safi sana, ndio maana kukubali kijana wangu.
Walunda, mke wangu, Natamani sana katika himaya yetu ya Ndele nipate mlisi wangu kabla sijaondoka katika uso huu wa dunia. Yaani namaanisha unibebee ujauzito, niitwe baba na wewe uitwe mama.
Usijali mume wangu. Ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinawezekana.
Ni kweli mpenzi wangu, na sipati picha hiyo siku ambapo utanibebea ujauzito wangu na siku ambayo utakaonizalia. Nadhani huyo mtoto atafanana sana na wewe.
Sio fanana na babake.
Hapana, ni vyema sana angefanana na wewe. Mpaka kuna muda nitakuwa najichanganya, badala ya kumwita mwanangu namuita Arunda.
Mungu wangu, mbona hii ni kama dalili ya ujauzito? Ina maana nimembebea mimba Zende? Mbona si wakati sahihi sasa hivi? Na mume wangu usipo naye, nitawezaje kulea mimba katika mazingira haya? Mungu wangu, mbona matatizo yanaishi mimi?
We mbwa, we shetani, we mtu ambao umeingiwa na roho mbaya. Hivi hiyo ni akili yako ama kuna kitu kimekuingia?
Na tena umeshiriki katika kifo cha Zende. Kwa nini unakuwa huna huruma wakati sisi ni wanahimaya wenzako? Umepatwa na nini wewe? Mbona uko nyuma uko hivi?
Muone. Huna hata utu. Tena nakuchukia na nitaendelea kukuchukia Kitego.
We baba wewe, kwa nini? Kwa nini umemfanya mwenzio vile? Kichina yetu wenyewe wewe imara pale. Wewe umempeka wapi? Umemuua sijui. Nini bwana? Ah.
Hicho mnachoongea ni kama mnampigia mluzi mbuzi ama mnatonga maji kwenye kinu. Hivi Kizunga, kwa akili zako timamu, unadhani mimi naweza nikaacha maisha yangu kaingia kwenye hatari kisha ukatetea na imani wengine ambao hawana msaada wote ule?
Unasemaje wewe?
Kitu unachotaka ukifanya utakuja kutia kwenye maisha yako.
Mshenzi wewe.
Walunda, haupaswi kuwa hivyo. Inakubidi usahau na uzoee. Yote ni ya dunia.
Ni kweli, inabidi urudi kwenye hali yako.
Kitego, kwa nini umeniulia mwanaume wangu? Kwa nini umeniulia mume wangu Kitego? Kitego, kwa nini lakini umenifanyia hivi kwa nini? Kwa nini Kitego? Sasa sikiliza. Naomba unipeleke kaburini kwake. Nipeleke mlipomzika Kitego.
Oho. Ina maana unataka kupelekwa sehemu ulizozikiwa mume wako? Basi tunaweza tukaenda.
Mume wangu. Mume wangu, kwa nini umeniacha? Umeniacha na nani mume wangu? Kitego, kwa nini umemuua mume wangu? Kwa nini lakini? Amekukosea nini Kitego? Kwa nini umemuua mume wangu? Mume wangu, najua ulikuwa na hamu sana ya kupata mtoto mume wangu. Mume wangu, umeniacha katika hali hii mume wangu. Mume wangu, mimi ni mjamzito sasa. Nitaishije katika hali hii? Kwa nini lakini? Mume wangu, kwa nini umekufanyia hivi?
Sagala mayo gongojole, sagala magobe jolelo, sagala mayo ye godae.
Ndugu zangu, sawa, tunacheka, tunaonekana ni watu ambao tuna furaha japo ni kidogo, lakini mimi nina wazo.
Wazo gani hilo?
Wazo langu ni kwamba hapa tulipokuwepo sio mbali sana na himaya ya Mbwigu. Naomba tufanye jambo lolote lile, lakini tukiamini, tukiwa wajasiri ili kufanikiwa. Tutoke katika himaya, tuweze kutoroka. Tutoke katika hii himaya ya watu ambao wana roho ngumu, watu ambao wana roho ya kishetani, watu ambao hawana hata chembe ya huruma kwa binadamu wenzao. Naomba tutoroke katika himaya.
Wewe kijunga wewe. Kumbe wewe kiponja wewe. Wewe nichakujua leo kiponja kumbe. Kwa nini uniponje? Kwa nini uniponje mwana mwenzio? Akati mara kwanza ucha uchemaga wicha, oh, mimi pale akija mimi njoo nyumbani kwangu ulale, akija namuua. Hujamuua. Mwisho tumekimbia na mtoto mdogo mkubwa wa mambo huyo mtoto nyinyi. Afu leo unaambia tutoroke. Watamimi wewe kijini uchoga au njunguke. Njunguke au mimi kijichoge nikatike kama hapo katika huyu. Hawa chamani tuchigombane.
Kizunga, kwa hilo sikuungi mkono kabisa. Unajua hatuna nguvu zozote za kishirikina kupambana na wale wachawi.
Unajua, na ndio maana nimezungumzia ujasiri. Ujasiri unamjenga mtu. Ujasiri unaweza kumfanya mtu afanye jambo ambalo asiloliweza. Mwisho wa siku atakuja kuliweza kama tukiwa wajasiri. Ni wanaume, tuna nguvu pia.
Unakumbuka mimi nilipigwa kijini ushoga?
Ulimuona? Wewe aijunguka huyo aijunguka kimemjungucha huyo. Mimi
Umeshaanza stori zako.
huyo.
Uko wapi? Huku bwana.
Yaani wewe amenipoteza kila kitu baada ya kutaja kidini ushoga.
Ungepigwa
Nenda huko.
Sesi, tangu nimeingia kwenye mikono ya Tulanongo hakuna hata siku moja niliokaa kwa amani.
Hata mimi pia. Maana najuta kuingia katika hii himaya.
Kuna umetokea himaya gani?
Mimi nimetokea katika himaya ya Mbigili. Na wewe mwenzangu?
Mimi nimetokea himaya ya Gunda na nimekuja hapa mimi pamoja na kakaangu Kidagaa.
Lakini nafikiria kuondoka katika hii himaya.
Uondoke katika hii himaya? Unataka kuhatarisha maisha yako? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wamepoteza maisha yao hata kupelekea wengine kubakwa. Na wewe unataka kuondoka? Uone kama utahatarisha maisha yako. Tulanongo si mtu mzuri, anatisha na ana masiala pia.
Sasa mimi nitafanyaje?
Ni swala la kuomba Mungu.
Kijana wangu, hakika wewe ni zaidi ya shujaa. Mpaka kufikia hatua ya kumuua chifu wa himaya ya Mbwigu sio jambo dogo. Umenifanya nikuamini, na ninakuahidi kwa jambo hili ulifanya, nitakugeuza, utakuwa mlinzi wangu wa karibu kila ninapokwenda na kila ninachokifanya, na nakuamini katika kila kazi yangu.
Tulanongo, sio kwenye kazi hii tu, na katika kila kazi zijazo. Nakuahidi sitakuangusha. Yai na wakamia.
Nilichoitia hapa ni kuambia ya kwamba mtu mliokuwa mkimtegemea ambaye ni chifu wa himaya ya Mbwigu hayupo tena duniani. Yaani inamaanisha ameuawa au amekufa, na aliyefanya kazi hiyo si mwingine ni kijana wangu mwaminifu ambaye ni Kitego. Vipi yule? Ana shida gani?
Hayuko sawa kiafya.
Mtajua.
Walunda, una shida gani? Mbona sijazoea kukuona katika hali hiyo?
Unamaanisha nini kusema hivyo Isabela?
Sijazoea kukuona ukiwa unakula vitu vichachu. Una shida gani kwani?
Hamna Isabela. Nimeamua tu.
Walunda, mimi ndo rafiki yako na hakuna mwingine wa kumwambia matatizo yako zaidi yangu mimi. Tafadhali kama una shida niambie.
Isabela, mimi ni mjamzito.
Ujauzito? Ina maana kilichonitokea mimi kwa mchetu Tulanongo na wewe kimekutokea?
Hapana. Ujauzito huu ni wa mume wangu Zende.
Zende?
Sasa hapa ndo nimeamini kweli mimba ni ya Zende. Hizi taarifa lazima nimpelekee Tulanongo haraka iwezekanavyo bila kupoteza muda. Acha niende.
We mshenzi, ni kitu gani kilichokufanya uinue miguu yako kama banio la ugali na kuanza kuileta hapa na kunichungulia mimi?
Na we Kenge, ni kitu gani kinachofanya unanyata ndani ya eneo hili?
Haya ni maagizo kutoka Tulanongo, na mimi naongea na mwenye mbwa. Kwa hiyo wewe mbwa, acha shobo, utakuja kufinywa.
Ina maana huyu ni maagizo gani aliopewa na Tulanongo? Tulanongo huyu atampa maagizo gani kabisa huyu mpaka yeye atimize na afanye kama inavyotakiwa?
Nimepata taarifa kwamba wewe ni mjamzito, na inaonekana ujauzito sio wa kwangu, kwa sababu hujawahi kulala na mimi, na wa ujauzito bila shaka ni wa marehemu mume wako, na kulingana na kanuni zangu na sheria zangu katika himaya yangu, siruhusu kamwe mjamzito wala mja mwepesi wala mtoto asiyekuwa mtoto wangu, kwa maana hao hawana faida kwangu. Hivyo basi huo uchafu ni bora ni utoe.
Hapana, naomba msamehe mwanangu, hana hatia yoyote. Nipo tayari kukutumikia, lakini naomba msamehe mwanangu, nakuomba, nakuomba.
Siku nyingine ukiambiwa jambo, kaa, fikiri, kisha tenda. Mimi ninavyoona huo ujauzito usiuangamize na usifanye kitu chochote kile kibaya. Tuache mtoto azaliwe, na mtoto akishakuwa atakuja kuwa na faida mbele yetu baadaye.
Una akili sana, ndio maana nakubali. Na wewe utunze ujauzito kwa heshima na taadhima, na ukae ukitambua mtoto atakayezaliwa sio mali yako tena. Kwaheri. Una uhakika na unachoniambia?
Nachokisema na uhakika nacho mkuu. Na huyu Kitego mara nyingi sana namuona ni mtu wa kujitenga tenga peke yake. Itakuwa Kitego ana siri ambaye sisi anatuficha. Na huyu Kitego sio wa kumwamini kabisa.
Baruti, Kitego anafanya kazi kubwa sana, na anafanya kazi kwa umahiri mkubwa sana, na anajitahidi sana kwenye kazi, na kazi alizofanya zimesababisha mpaka nimwamini, na hii iko wazi kama ya mbuzi inaning'inia. Sasa basi, ukiendelea kumfuatia Kitego na kutaka mimi nisimwamini Kitego, kitakukuta Cha kukukuta kama vilivyokuta wengine, iko wazi kama ya mbuzi. Ulikuwa unafanya nini hapa?
Hapana.
Kwa hiyo unadiriki kuiba sehemu ya nguvu zangu ili kwa manufaa yako binafsi.
Mkuu, huu ni kelele, mpeleke sehemu husika.
Ni bora amempeleka sehemu sahihi, maana alikuwa kielele sana.
Kitego, ni miezi 9 sasa ishafika. Nadhani ni muda sahihi wa kulifanyia kazi lile wazo lako ulokuwa umeniambia.
Mkuu, mbona siwaelewi? Kama kuna jambo mnatuficha.
Utaelewa tu.
Tulanongo, ni kipi kitafanyika?
Baada ya kujifungua mtoto wake tutampeleka kuzimu. Kwa maana nikiangalia katika VAR yangu naona si muda mrefu atajifungua.
Da Isabela, Da Isabela.
Nini?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Hapa ninavyokuambia, Tunu katoroka.
Katoroka? Na Walonda sijamuona, na nilisikia wachawi akiwa anasema Walonda akijifungua tu wanamchukua mtoto wake na kumpeleka kuzimu. Tusiongelee hapa. Ngoja kwanza nikamtafute Walunda. Tutaongea baadaye.
Haya sawa.
Walunda, nimekutafuta kote sijakuona. Kama bahati kukuta hapa. Nimewasikia wachawi wakisema upo ukingoni kujifungua, na endapo utajifungua mtoto atakuwa mali yao.
Unasemaje Isabela?
Ndiyo, ndivyo nilivyowasikia.
Hapana. Basi mimi siwezi kurudi katika ile ngome. Bora nikimbie ili kulinda usalama wangu mimi pamoja na mwanangu.
Sasa unaenda wapi?
Baruti, hivi unaweza ukaniambia ulikuwa wapi wakati hawa watu wanatoroka kutoka ndani ya ngome yangu?
Mkuu, mimi sikuwepo. Nilitoka kidogo. Na hapa nilimwacha Kibwengo. Hayo makosa sio ya kwangu. Mimi nadhani wa kulaumiwa ni Kibwengo mkuu.
Kibwengo, inaonekana hamko makini na kazi yenu, kwa maana nimewamini na nikawapa kazi. Sasa basi, nataka mwende mkawarudishe hao watu haraka iwezekanavyo, bila hivyo siwezi kuwaelewa.
Shogangu, watoto umefanana nao hadi raha. Yaani hadi rangi umefanana nao kweli.
Mimi sioni hata kama nimefanana nao unajua. Hivi uliwezaje kuwatoroka wale wachawi?
Kiukweli hata siamini nimetorokaje, imekuwa kama bahati. Vipi kuhusu wewe?
Hata mimi nilitoroka.
Ulitoroka?
Ilikuwa kama bahati. Tulikuwa mimi na Isabela, ila tulifanikiwa kutoroka. Na ndipo nilipojifungua hawa watoto na ukatokea kutupa msaada.
Sawa, karibu sana kwenye himaya yetu ya Magoza. Utakaa hapa pamoja na watoto wako sehemu salama.
Nashukuru sana.
Mkuu, nimezunguka kila mahali lakini sikufanikiwa kuwaona.
Ukuona? Inamaanisha nyinyi ni wazembe, hamfanyi kazi inapotakiwa, yaani mnashindwa. Na hata yule kijakazi wangu mpya ambaye ni mpya kwenye kazi, Kitego, ni wazembe kabisa. Sasa basi, jiandaeni kupokea adhabu kali sana. Mtapa adhabu kali sana, wewe na mwenzako, kwa sababu ni wazembe na mmenikera. Na hii iko wazi kama ya mbuzi inaning'inia.
Walunda,
Kizunga.
amani kwako mwanambwigu.
Na kwako pia.
Walunda, ina maana unataka kuniambia tayari?
Ndiyo, nilibahatika kujifungua salama na ndio hawa watoto wawili mapacha.
Mwenyezi Mungu mkubwa. Walunda, hongera sana.
Asante. Ehe. Na wewe ulikuwa wapi wakati wote?
Walunda, ingawa vitendo vingi sana vya kikatili walitufanyia dhidi yetu wale wachawi, lakini kitu pekee ambacho kimeniondoa katika himaya ile, Kidagaa amefanyiwa kitendo cha kinyama mbele ya macho yangu, amepotezwa na kupelekwa katika sehemu ambayo haijulikani. Baada ya kuona kitendo kile, ndipo pale yakaanza maisha yangu kuwa tofauti. Na kula nini sielewi, niko sehemu gani sijui, yaani mimi nipo nipo tu. Na wewe vipi na kuhusiana na huyu?
Ngoja tu mimi niwaache. Nawatakia safari njema.
Nadhani umejifunza kwa kile ulichokifanya. Sihitaji jirudie tena.
Na kuahidi mjumbe, nimejifunza kutokana na makosa yangu na haitojirudia tena. Mjumbe, kwani Shami upo wapi?
Nimemwagiza himaya ya jirani kwenda kuchukua dawa na itachukua muda yeye kurudi. Pia nilikuwa naomba ujiandae twende katika himaya ya Mbwigu kwenda kutoa msaada.
Kweli?
Jamani, nyamaza nyamaza. Vitoto vyangu vizuri jamani, vimefanana na baba yao. Shishi. Nyamaza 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 mwanangu. Nyamaza nyamaza. Yaani hata sijui ni wapi majina gani wanangu. Shao, nyamaza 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 mwanangu. Nyamaza nyamaza. Nyamaza. Nyamaza nyamaza. Bashi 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 bashi. Bashi bashi. Nyamaza nyamaza mwanangu. Nyamaza. Nyamaza. Basi basi basi. Bashi bashi nyamaza. Bashi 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 bashi. Bashi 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 bashi. Nyamaza shishi. Nyamaza mwanangu, niende kwanza chooni, alafu narudi. Nyamaza. Okay. Nyamaza nyamaza nyamaza. Wanangu. Wanangu nimewacha hapa, wako wapi? Kizunga! Kizunga!
Walunda.
Watoto wangu.
Watoto.
Bofi. Bofi.
Kizunga, niliwacha wanangu hapa. Niliwacha hapa wanangu.
Bofi, umeangalia vizuri humo ndani?
Nimeangalia kila sehemu mimi, hadi kwenye vyombo nimeangalia kote, hamna mtu, mwana baba yake tu.
Baba yake?
Baba yake Enjo. Ah, bachi bwana, mechapia chu chema ukweli. Sijaona bwana mtu bana, sijaona.
Walunda, una uhakika hawa watoto kweli uliwaacha hapa?
Ndiyo, mimi nilikuwa nimeenda chooni, nimerudi hawapo wanangu. Sijui hata wako wapi Kizunga, wanangu niliwacha hapo.
Wewe, mimi sikufichi. Hapa kuna mchezo hapa. Au wale watu wamerudi.
Watu gani?
Wale, oh hujui kwani, oh hujui kwani hujui. Wewe kimeenda kimerudi. Tu mpaka Maka. Hujui. Hujui, wewe hujui. Wale kijino choga.
Walunda, inawezekana kuwa anachokizungumzia Bofi atakuwa yuko sahihi. Twendeni.
Hatimaye tumeingia katika himaya ya Mbwiuni na tunahitajika kuwa makini na wanadamu, kwa maana hatujui ni wakina nani maadui zetu.
Sawa mjumbe.
Muda wote mlikuwa wapi? Watu wanateseka, watu wananyanyasika, wengine napelekea pia kupoteza maisha. Himaya inashikwa na watu ambao hawana roho ya huruma. Himaya leo hii imekamatwa na watu ambao tulikuwa sana tunahitaji msaada wenu, na leo kama Mwenyezi Mungu ameleta neema zake kutuonesha na nyinyi, ona basi leo hii namuona binti hata mwezi bado, hata machungu bado hajamuisha. Leo hii inapelekea leo hii
Kizunga, haina haja ya kuwalaumu sana. Mimi nimepotelewa na watoto wangu na sijui walipo mpaka muda huu. Naombeni msaada wenu.
Na ndio maana tumekuja. Zizo yuko?
Unavyozungumza Zizo bado unanirudisha katika kidonda ambacho ni kibichi, kidonda ambacho kina maumivu makali katika mwili wangu. Sijui kama yuko hai ama amekufa. Lengo na mazumuni, tunahitaji sana msaada wenu.
Na kuhusu swala la watoto wako nitalifanyia kazi.
Hivi ni wewe kweli au unaota hapa?
Ni mimi mke wangu, wala si mzimu. Yu hai kabisa mama.
Kwanza ilikuwaje hadi ukufa?
Ah, wewe.
Nini?
Uone kwa kichi na wewe pale yule kamuona. Kichi na kabicha chamekufa yule pale yule bwana, amekufa yule bwana. Ibachieni bwana. Ah, wewe. Ah.
Twende. Marehemu amekuwa hai.
Kichi na kabicha huyu, kichi na kabicha huyu.
We shetani, mshenzi, mpumbavu mmoja. Vipi leo kuungana na binadamu ambayo ulikuwa unawatesa na ulikuwa unawahitaji kabisa katika maisha yako?
Kizunga, unakosea unapomlaumu Kitego.
Baba wewe. Kwanza ndio uchongee kabisa, wewe uchongee. Wewe njoko tumepata shida chitu wewe, huyu baba huyu katunyanyasa. Umoja wewe ukumbuke kakupiga bakola huyu. Kakupiga bonge gongo umeondoka unaweza kwa mfano mtoto watu aliye kwamba machozi kibao wewe baba wewe.
Kizunga, wakati mwingine usiwe na bwatabwata tu kama dibwa koko lililokosa wazazi. Kaa, fikiri, kisha tenda. Mimi sijafanya vile kwa kukusudia, ila ni mpango wangu na unajua mimi mwenyewe, wewe huwezi kuutambua na upasi kuujua.
Kizunga, haikubidi kuwa na haraka. Inakupasa ukae na ujue kile kinachoendelea. Mimi wala sikufa. Bali Kitego ndio alonisaidia. Na ilikuwa
Kitego, kwanza nitangulize shukrani zangu kwako kwa wema ambao umenitendea. Lakini pia nitangulize samahani kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa nikikuhisi vibaya bila hata kufikiria kile unachokifanya. Kiukweli najisikia sana aibu.
Zende, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, na upasi kuniomba msamaha, kwa maana hii kazi ninayofanya ni majukumu yangu kumlinda chifu pamoja na wanahimaya wote kiujumla.
Na unafikiria nini baada ya hicho unachokifanya?
Kuhusu hilo niachie mimi. Najua ninalolifanya. Na sawa tuna nguvu za kuwashinda wachawi, lakini tuna maarifa na akili pia. Kwa hiyo lazima nitumie akili yangu ili kuweza kuwadhibiti hawa washenzi.
Ni kweli unachokisema, lakini itachukua muda gani mimi mpaka kurudi katika himaya?
Zende, usiwe na haraka kwa hilo, kwa maana ukirudi kwa sasa kwenye himaya lazima nichukulie vibaya wale wachawi, na lazima ije kuleta shida baadaye kwangu. Kwa hiyo acha mimi niende nikakutafutie makazi ambayo yalikuwa sahihi upande wako, kisha nitakurudia.
Kitego, samahani ndugu yangu, naomba uangalie usalama kuhusiana na mke wangu pamoja na himaya.
Ni mojawapo kati ya majukumu yangu, kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Tego, kuna kazi moja imebaki ambayo inanitatiza sana kichwa changu, na kazi hii wewe ndio unaweza kuifanya. Nataka uende ukamuue chifu wa himaya ya Mbwigu, maana amekuwa kikwazo kwangu. Nataka nitawale himaya ya Mbwigu ipasavyo. Naamini kazi hii utaifanya vizuri.
Lakini tulano
Hakuna cha lakini. Nenda kaifanye hii kazi, ukamuue na kumteketeza, ili niweze kuitawala himaya ya Mbwigu vizuri.
Zende, hii ndio sehemu sahihi niliyokuchagulia kuishi kwa wakati huu.
Nimekuelewa Kitego, na inavyoonekana mazingira ni tulivu sana.
Ila kitu kingine unachopaswa kuzingatia ni yale maagizo niliyokupa. Usikiuke hata moja, kwa maana ukikiuka itatuletea shida kiupande wetu.
Ondoa shaka juu ya hilo Kitego. Ingawa umeokoa maisha yangu, sina budi kukeuka kile unachokitaka.
Basi sawa, kama umenielewa. Acha mimi niwahi kuondoka, kwa maana huko nakuja kisirisiri sana, na huko kwenye himaya wasiponiona watanihisi vibaya. Mimi naenda.
Walunda, una shida gani? Mbona sijazoea kukuona katika hali hiyo?
Unamaanisha nini kusema hivyo Isabela?
Sijazoea kukuona ukiwa unakula vitu vichachu. Una shida gani kwani?
Hamna Isabela. Nimeamua tu.
Walunda, mimi ndo rafiki yako na hakuna mwingine wa kumwambia matatizo yako zaidi yangu mimi. Tafadhali kama una shida niambie.
Isabela, Mimi ni mjamzito.
Ujauzito? Ina maana kilichonitokea mimi kwa mchetu la Nongo na wewe kimekutokea?
Hapana. Ujauzito huu ni wa mume wangu Zende.
Zende?
Zende, nimekuja mahali unapoishi sijakukuta. Pia nimezunguka sehemu zote sijakuona. Lakini nimekaa nimejifikiria, nimegundua kuwa upo maeneo haya.
Vipi kuhusiana na hali ya mke wangu?
Mke wako anaendelea vizuri tu. Pia na taarifa njema nimekuletea.
Taarifa njema? Ni taarifa gani hizo?
Zende, unatarajiwa kuitwa baba sasa.
Yaani unamaanisha nini kusema natarajia kuitwa baba?
Mke wako ana ujauzito, na ujauzito huu ni wa kwako, kwa maana nilisikia akikutaja zaidi ya mara tatu.
Kitego, hivi hichi unachokiongea unaongea mradi kwa kunifurahisha wakati huu au unamaanisha? Yaani kati ya moja ya ndoto zangu katika maisha yangu ni mke wangu kunibebea ujauzito. Kikweli wacha nikaone mke wangu.
Kitu unachotaka kukifanya unaenda kuharibu sasa. Tambua kuwa mke wako ana ujauzito na anajua kwamba ulikufa. Je, akikuona kwa wakati huu itamletea shida kiupande wake. Mimi ninachoona bora usubiri kwanza.
Hivi swala hili yule mshenzi mpumbavu anafahamu kuwa mke wangu ni mjamzito?
Hapana, hajui. Pia nakuhakikishia nitakuwa bega kwa bega pamoja na mke wako ili kumhakikishia usalama yeye na mtoto wake aliyekuwa tumboni.
Mtu mliokuwa mkimtegemea ambaye ni chifu wa himaya ya Mbwigu hayupo tena duniani. Yaani inamaanisha ameuawa au amekufa.
Kitego, kulikoni? Mbona umemleta huku chifu? Kwa kitu gani kinachoendelea katika himaya?
Zende, wewe acha tu. Tulanongo ameniagiza kuwa nikamuue chifu.
Nasema nini? Chineke mwe wamuue chifu.
Naye alijua kuwa mimi nitakamilisha hili jambo lake. Lakini mimi siwezi kufanya hivyo. Ndio maana niamua nimlete huku ili kwa usalama wake.
Na tena nimekumbuka. Vipi kuhusiana na Zizo? Taarifa naye zozote au kaonekana katika himaya?
Zizo sina taarifa naye zote. Ila kwa sasa kinachopasa Zende, usimjali Zizo wala mtu yoyote ule. Mjali chifu, mlinde. Sawa?
Unacheka kwa kuwa nafurahisha hichi ninachokiongea, si ndio? Hauna uchungu kwa sababu mimi yule ni mke wangu.
Pia kanibebea ujauzito wangu. Hivi inawezaje mimba kukua na kaja kuwa mali ya Tulanongo?
Hichi ninachokiongea wewe kila siku ukielewi. Ni mtu wa kulalamika tu. Nakwambia subiri kwanza. Utakuja kuelewa baadaye.
Nitakuamini vipi wakati uliokuwa unashirikiana na Tulanongo? Nitakuamini vipi?
Tulanongo anashirikiana naye kifaida. Na wewe unapaswa uniamini.
Hapana. Naomba niruhusu nirudi katika himaya niweze kumsaidia mke wangu.
Ukirudi kwenye himaya utaleta matatizo. Na hili swala nakwambia zaidi ya mara tatu sasa. Lakini wewe hunielewi.
Kitego, hujui tu unachokizungumza. Kitego, hujui tu unachokiongea. Sasa nisikilize. Nisikilize kwa umakini na ikuingia akilini. Chochote kibaya kitachomkuta mke wangu, jua sitofikiria wewe ni nani na nitajua wewe ndio umeshirikiana nacho.
Na hivyo ndio ilivyokuwa Kizunga.
Hakika wewe ni shujaa sana, unastahili pongezi. Asanteni jamani.
Mkuu, una maana gani kufanya hivyo? Mbona siku hizi sikuelewi?
Mkutu wa Nongo, sina kazi mbovu, na nimemwandaa huyu aje awe silaha yetu ya baadaye, kwa maana uko mbeleni tuna vita kubwa inakuja, na si muda mrefu nitakuwa chifu wa himaya ya Mbwigu. Kwa hivyo nitakuwa na maadui wengi, na nimefanya hivi mahususi kwa ajili ya kumwandaa huyu atusaidie. Na hii mnaiona, hii ni hazina yetu, lazima muitunze kwa heshima na taadhima, maana tunaitegemea. Bila hivyo inaweza ikatuyumbisha katika mipangilio yetu.
Nadhani unajua kilichotuleta. Toka tumeingia katika himaya, naona unashangaa shangaa tu. Hali ya kuwa unajua mbele yetu tuna jukumu zito sana.
Usijali mjumbe, nakuelewa sana.
na nitatekeleza majukumu yangu ipasavyo.
Pia ukiachana na hayo, kuna jambo nataka tulifanye.
Sijawahi kuona kabla katika hii himaya. Unaonekana ni mgeni. Je, kama ni mgeni unaweza kuniambia kuwa umetokea wapi?
Ni kweli nimetokea himaya ya jirani. Himaya yetu imekumbwa na matatizo, hivyo nimekuja huku ili kunusuru maisha yangu.
Oho, basi karibu.
Huyu kijana mbona anaonekana kama si binadamu wa kawaida? Na kwa nilivyomtazama anaonekana kama ana kitu mwilini mwake. Kwa uchunguzi wangu nishapata majibu. Mjumbe, kuna kitu nimekipata.
Ni kitu gani hicho?
Katika ule mpango wetu kuna kijana nimekutana naye, na kwa nilivyomuona anaonekana si binadamu wa kawaida.
Si binadamu wa kawaida?
Ndiyo, na kwa ninavyoona katika ule mpango wetu ni bora tuanzie hapo.
Sawa, huyo kijana inahitajika uwe naye karibu ili tupate pa kuanzia, ila kuwa makini.
Sawa mjumbe.
Huyu ni nani? Anaonekana ni mgeni. Na apata hapo ujasiri kuingia katika himaya. Ngoja nikamsanyue. Wewe mshenzi! Ah, isha kwa noma hii.
Ni lazima tupambane Baruti. Vipi?
Wamerudi.
Ni wakina nani hao?
Ni wale nyoka.
Nyoka?